Amen.
Haleluya.
Amen.
Nazungumza maana ya mapenzi, lakini uhusiano wa kimapenzi ni ile hali ya mwanaume, jinsia ya mwanaume na jinsia ya mwanamke kuwa wapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho kitu ndo anachokizungumza siku ya leo, ndo anachokizungumza siku ya leo. Kwa Kiingereza huwa wanaitwa romantic love, romantic love. Kuna upendo wa aina nyingi. Upendo huu wa kimapenzi unaitwa romantic love, romantic love, na huhusisha mahusiano ya kimapenzi baina ya watu wa jinsia mbili, yaani me na ke. Na upendo huu, sifa mojawapo ya upendo huu, huwa na mivuto, huwa na mivuto, mvuto kama sumaku inapovuta kitu. Ushaona sumaku inapovuta kitu, eh? Sifa moja ya upendo huu, huwa na mvuto, huwa na mvuto wa kimahaba, huwa na mvuto na msukumo, huwa na mvuto. Upendo huu una mvuto, yaani kunakuwa kama kuna kitu kinakuvuta, lakini kunakuwa kama kuna kitu kinaku njoo. Sifa ya upendo huu, nisikilize vizuri, huwa na mvuto, sawa eh? Huwa na kitu kinacho, huwa na msukumo, sawa eh? Kinachosukumwa ni nini? Unasukumwa ufahamu wako, unavutwa ufahamu wako. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Unasukumwa ufahamu wako, unavutwa ufahamu wako, zinasukumwa akili zako, zinavutwa akili zako. Mtu ambaye ameingia kwenye mapenzi, akili yake inavutwa. Mtu ambaye ameingia kwenye mapenzi, akili yake inasukumwa. Ndio maana sana ni rahisi kumsikiliza mpenzi kuliko mzazi. Ni rahisi kumsikiliza mpenzi kuliko mwalimu. Kuna shule walimu wanachukiwa na wanafunzi kwa sababu ya wapenzi. Ukimchapa mpenzi wake umemchapa na yeye. Ukimwaibisha mpenzi wake umemwaibisha na yeye. Kwa nini? Kwa sababu huu uhusiano unavuta na kusukuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na husababisha vijana wengi wenye kihelehele wasiopenda kujizuia. Upendo huu unasababisha vijana wengi wenye kihelehele wasiopenda kujizuia kuanguka katika zinaa kwa sababu ya kuingia kabla ya wakati. Vijana wengi wanajikuta wameingia katika zinaa. Zinaa maana yake nini? Mtu anapofanya tendo la ndoa akiwa hajaoa au hajaolewa, tunasema anazini, tunasema anafanya zinaa. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wengi wanajikuta wanafanya zinaa. Kwa nini? Kwa sababu wanaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi kabla ya wakati. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanalifahamu embe? Embe. Unalifahamu embe? Ushaikula embe kabla ya wakati? Ushaikula embe kale ambako kadogo ambako kila lazima utumie chumvi, na unapokula mdomo unauma, na saa nyingine ukila mpaka vidonda vinatokea mdomoni. Kwa nini? Kwa sababu unalazimisha wakati muda wake bado. Lakini ukila kwenye muda wake unalienjoy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini sifa moja ya upendo huu, sifa nyingine ya upendo huu, upendo huu hufunga pamoja fikra na hisia. Hufunga pamoja Na hisia, yaani fikra zako zinafungwa pamoja na mpenzi wako. Wewe unaanza kuwaza sawasawa na mpenzi wako anavyowaza. Umenielewa eh? Akiwa anawaza kuto kusoma, na wewe unajikuta ghafla kuto kusoma kunakuja. Akiwa anawaza utoro, na wewe unajikuta ghafla kutokuwa kuwa mtoro, na wewe kunakuja. Akiwa anawaza kuwa na tabia yoyote, unajikuta na wewe ghafla umelithi. Ni sifa ya huu upendo kufunga fikra. Ndio maana watu huwa wakataagi wakiambiwa vitu na wapenzi wao. Kwa nini? Kwa sababu fikra ni moja, wanawaza sawasawa. Aliyefanya wawaze sawasawa ni nani? Ni upendo, umewafunga pamoja fikra. Lakini huu upendo unafunga pamoja hisia. Sema hisia. Yaani nafika kipindi ukiumwa na yeye anaumwa. Hiyo sio ishara kupendana. Watu wanashangaa. Anasema yaani mimi naumwa na mpenzi wangu anafanyaje? Anaumwa, basi tunapendana. Sio kwamba mnapendana. Ninyi ni wapenzi, mmefungwa pamoja kihisia. Kwa hiyo kuna kitu kikitokea kule na wewe kwako lazima kitokee. Kwa nini? Kwa sababu hisia zenu zimefungwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.